Wakati tunaendelea na maombi, nimeona vitu viwili. Nimeona mlango wa nyumba ukiwa umefungwa, alafu nikasehemu tu kadogo nimekaona, yani mlango uko katikati, alafu pembeni ya ule mlango kumezungushwa na miti miti, alafu kwa nje kama kuna mtu anakuja. Yule mtu nimeona yuko kama taswira ya upepo upepo fulani hivi, yani anakuja kama kitu fulani kisichoeleweka, yani kama mtu sio mtu, akawa anakuja kwa ajili ya kuingia kwenye ile sehemu. Alafu nikaona miti midogo midogo tu, sio mirefu sana, ya kawaida tu, imezunguka kwenye huo mlango, na huyo mtu ambaye alikuwa anakuja yuko kama mtu kama sio mtu, yani kama kidude fulani, kama upepo, kama sio upepo, lakini kama mtu sio mtu hivyo. Anakuja kwa kasi, na alipofika pale ameshindwa kufanya chochote. Yani alipofika kwenye ile sehemu nje kwenye ile miti akashindwa kufanya chochote.
Amen.
Na ndicho ambacho Mungu amezungumza kwamba kitu ambacho kimefanyika siku ya leo ndio ulinzi kwenye maisha yetu.
Amen.
Yaani ameweka ulinzi kwenye maisha yetu.
Amen.
Kwenye nyumba zetu. Na tumekombolewa.
Amen.
Tumewekwa huru. Tumefunguliwa. Kwa kama kulikuwa kuna kitu kinakusumbua, kulikuwa kuna mambo yanakusumbua ndani mwako, hesabu baada ya kutoka mahali hapa ya kwamba umewekwa huru, umekombolewa, na utaanza kuona vitu vikifanya kazi. Utaanza kuona breakthrough mbalimbali zikifanya kazi.